TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Waislamu watukufu, ifahamike tu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizaliwa na akaishi, na pia katika maisha yake ibarun wa idhat, ibarun wa idhat, katika maisha yake kuna ibra na mawaidha. Amezungumza mwenye kuzungumza, wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min ad-diyami. Ili uishi vizuri, chukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mtu atateka saizi na jinsi anavyotaka. Ulimwengu ili usonge mbele, utachukua kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amezaliwa Maka, akaanza ulinganiaji wake hapo hapo Maka, na wakati ya aswaq al-arab kasuqi al-ikadh wa Dhilmijanna, hizi soko mbili ambazo kulikuweko watu wengi, anawalingania, anatoa, anawafahamisha kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao walimwamini na kuna wale ambao walimkanusha, lakini kuna mmoja anaitwa Asha. Huyu Asha ni mmoja katika vigogo waliojua lugha ya Kiarabu na siri yake. Ni mmoja katika vigogo waliojua lugha ya Kiarabu na siri za lugha ya Kiarabu. Akamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akasoma aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Hivi jamani, nahisi kuwa wamejiumba wao au wameumbwa tu kwa bila chochote kilichosababisha kuwa kwao, au wao mwenyewe ni waumbaji? Mwenyezi Mungu anauliza suala kama hilo. Aliposikia ya maneno jinsi yalivyokuwa na vina na ladha, akasema ya maneno si ya binadamu. Akawaambia ndugu zake, na yeye ndiye alikuwa hakimu wa watunzi wa mashairi, akawaambia ndugu zake, nakwenda nyumbani kuoga, nikirudi na kuwa Muislamu. Kwenda huku Waarabu wakawa wanazungumza, la in amana al-asha la yadkhulanna dinu kulla baitin, huyu akiingia Uislamu tu basi Uislamu utaingia kila nyumba. Wakawa wamejikusanya swanadid, vigogo wa Kikuraishi, wakawa wameonelea watoe mapesa ili wamziwie kuingia katika Uislamu. Alipotoka kwake, wamekaa mbele ya mlango, wakamwambia, sisi tunakupa ngamia 100, usisilimu huyu mwaka, acha utasilimu mwaka ujao. Asha akafikiri, akaziona ngamia 100, ngamia 100 ni pesa nyingi, hata kwa hivi sasa ni pesa nyingi mno. Akawa amekubaliana na yale ambayo wamemueleza, kisha akawa amekwenda nafasi ya ngamia, amezileta zile ngamia. Alivyofika kati ya labda tuzungumze barabara, akaanguka chini, kisha ngamia ikamkanyaga famat. Lakini walivyomtazama kwenye nguo zake, alikuwa alishaandika mashairi ya kumsifu Mtume, alikuwa alishaandika mashairi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mata matunakhi inda baiti ibn Amir tura hai wa talqa min fawadilihi nada nabiyun la yara nabiyun yura ma la yarawna wa dhikruhu agha nabiyun yura ma la yarawna wa dhikruhu agharaka ya Asha baada hamdin muhannadu. Amezungumza hivyo Asha. Maneno yanaonesha kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukarimu wake na utu wake, na kuwa amebeba kitu ambacho wengine tofauti hawana. Waislamu watukufu, hapa ndipo pakaja mafunzo ya kwamba binadamu anaweza akabadilika kwa sababu ya pesa. Nini hasa, kwa nini nimeanza hivyo? Ifahamike tu mada nini ukadiani, lini ukadiani ulianza? Mwaka wa 1857 daulatu al-Inglizi al-Britani, nchi ya Waingereza ambayo ni Uingereza sasa, ilikuwa ndiyo nchi inaanza kufikiria jinsi tastaula itavamia nchi za baadhi ya nchi za Asia ya kusini ya chini. Ikawa imevamia India, ikawa imevamia Pakistan, ikawa imevamia Kashmir na hizi Indonesia zote. Kwa huyo wakati ndio inaanza kuweka nufudh katika hizo nchi, na waliziita wenyewe wakisema ya kuwa ni daula la taghibu anha shamsu, ni nchi ambayo jua haliwezi likawa likakosa kuisibu kwa sababu ina istimarat, Imehukumu na kuweka ukoloni katika nchi nyingi. Afrika ilipata na Asia ikapata, ilihukumu nchi nyingi kwa kweli. Kwa hiyo ilivyoanza hizi fikra, ikawa ukoloni, kila ukoloni nyuma yake kuna dini, kila ukoloni nyuma yake kuna dini, na kila nchi zilizopata ukoloni zote walikuja kwa malengo ya dini, walikuja kwa malengo ya dini. Na tunapozungumza dini, hatuzungumzi dini ya Kiislamu, walikuja kwa malengo ya kuweka msalaba juu kila ukoloni. Britania ikawa imevamia hizi nchi na kuziongoza kwa huyo wakati, kisha ikenda mpaka ikaona ya kuwa inapata mukawama shadida sharisa, uzito, mashambulizi makali, kwa sababu walo kutwa ndani ya hizo nchi ya dinuna bidiyanati lislam, wana dini ya Kiislamu. Ni vigumu sana kumbadili Muislamu, ni vigumu sana kumbadili Muislamu. Ikawa wanashindwa, ukimletea, ukitumia nguvu ni tatizo, ukiwa yani, wakawa wamesumbuliwa na jambo kama hilo. Britania ikaanzisha fikra ya kuandaa mtu mwingine ambaye atajenga imani inakwenda kufanana, inakwenda kufanana na imani ya Waislamu. Wakawa wamemleta Mirza Ahmad Ghulam ambaye alizaliwa mwaka wa 1831, 1861. Huyu ndio alizaliwa Mirza Ahmad Ghulam. Ikawa ameanza kuwaonesha Waislamu, ikawa ameanza kuonesha watu ya kuwa si lazima tu tuwaone Waarabu kuwa ndo wanafaa kuongoza hii dini. Alilianza hilo, kisha akafuata na la pili la kuonesha itikadi zingine ambazo sizo. Isa ibn Maryam atakuja na pia kafa, na anawabashiria ya kuwa alifia Kashmir Isa ibn Maryam, na anatoa ushahidi katika Qur'ani kwa kutafsiri tafsiri ambayo sio. Akawa amezungumza Ahmad Mirza Ghulam ya kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntazar, Mahdi al-Muntazar. Akawa amejipa sifa kemkemu. Kuna wale ambao walimuona kuwa ni mwongo na kuna wale ambao wana naza kabalia, wana ukabila, walimuona kuwa anafaa, na hata kama hafai acha tumkubali kwa sababu ni wetu. Akaanza kuonesha hizi itikadi hizi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo palianza fikra ya Ahmadiyya, hapa ndipo palianza fikra ya Ahmadiyya. Kwa hiyo fikra hiyo ni kuja kuonesha Waislamu ya kwamba kuna kitu ambacho kinafaa sasa kujengewa imani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min mi'ati amin, hakuna miaka 100 itakuwa inapita isipokuwa Mwenyezi Mungu yab'athu Allah man yujaddidu, atakaye weka tajdidi, kupiga msasa hii dini yake Rabbul Izzati wal Jalal. Na akajinasibu ya kuwa yeye ndio amekuja kwenye miaka 100 hiyo. Ahmad Mirza Ghulam akaanzisha kitu kinaitwa Ukadiani, akaanzisha kitu kinaitwa Ukadiani. Lakini tu ningekufahamisheni Uislamu, vitu vinavyombadili Muislamu au binadamu yoyote ni vitu vitano peke yake, ni vitu vitano peke yake. Cha kwanza ni Ibilisi, cha pili ni dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, hakika shaitan aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwa, ni adui yenu mfanyeni adui. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fala yaghurrannakumul hayatu dunya, msipumbazwi na uhai wa dunia. La tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameonesha ya kuwa mali ni fitna na inaweza ikambadili binadamu ndani ya Qur'an, inama amwalukum wa auladukum fitna. Nne, kirafiki. Kirafiki kinaweza kikambadili mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, ulazimishe nafsi yako kuwatafuta warafiki ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, malengo wanatafuta ridha zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nne, nafsi yako inaweza ikakubadili. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi ina tabia ya kumwamrisha mtu mabaya. Uislamu, hapa ndipo palianza fikra za Ahmadiyya ambayo hivi sasa ni dini dini ina itikadi na ina asili ambazo ni tofauti sana na Uislamu au na dini aliyokuja na misingi aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni fikra fupi tu za kuonesha uanzilishi wa hichi kikundi cha Ahmad Mirza Ghulam ambacho mnakifahamu kwa jina la Kadiani. Naam. Acha tu nimkabidhi mwenzangu azungumze machache kisha tukupeni nafasi ya kuuliza. Karibu.